Aliyenipa nafasi ya uwaziri katika kipindi changu cha awali na cha pili nikiwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Malezi haya yaliendelezwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyenipa uwaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kuniamini kwenye nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Fursa hii ilinipa nafasi ya kuwajua na kufanya kazi na baadhi yenu humu ndani, na ndiyo fursa iliyonitambulisha kwa Watanzania. Nashukuru sana. Nimshukuru sana, ingawa hatuko naye duniani, hayati Rais Dr. Magufuli kwa kuniamini kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 na vile vile uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kuniamini kwake hatimaye kumeweza au kumeniwezesha kuwa mwanamke wa kwanza nchini kushika wadhifa. Naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, kuaminiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli kumenifanya kuwa mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya umakamu wa rais na hatimaye sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.